Naam, karibu katika Pata Shika Viwanjani. Mimi ni Bruce Amani na hii leo tunaangalia suala ambalo limesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mbwana Ali Samatta, mshambuliaji huyu wa Aston Villa, amejitokeza wazi na kuonesha kwamba hajafurahishwa na baadhi ya maoni yanayoandikwa na mashabiki kuelekea katika timu yake na pia wachezaji wa timu yake. Na hii leo namwalika Sekione Kitojo, mchambuzi wa kandanda hapa. Sekione, karibu sana.
Asante sana.
Samatta, ukiangalia maoni yaliyokuwa yanaandikwa kwenye mitandao ya kijamii na hasa kwenye akaunti za timu ya Aston Villa na akaunti yake, inaonyesha kwamba hajafurahishwa na hisia ambazo mashabiki wanaeleza. Unadhani kwamba kuna kila sababu ya yeye kujitokeza na kueleza kwamba anawaomba wasiwe wanatumia lugha kama hiyo?
Inawezekana kwamba amefanya hivyo kutokana na hali ya kwamba yeye bado ni mgeni katika klabu ya Aston Villa na hajawazoea wachezaji, na wakiona pengine maoni ambayo yanazungumziwa, hasa inapozungumziwa kwamba mchezaji wetu Samatta hajapewa pasi au anaonewa au anabaniwa kama wanavyosema, baadhi ya wachezaji wataona kwamba kumbe Samatta watu wako pengine hawaelewi pengine mpira au namna gani.
Naam.
Yeye aliona sasa hivi ni muda mwafaka wa kujitokeza kuzuia hali hiyo.
Naam.
Lakini nadhani haija kwenda vizuri, haijakaa vizuri.
Hajakaa sana katika, ndio ametua pale Premier League. Premier League tunaelewa hisia za mashabiki, wakati mwingi wanakuwa wanakosoa sana, lakini pia lugha inayotumiwa si kwamba wanachukia mtu ama vipi, lakini ni kitu ambacho labda kipo kule Ubelgiji, labda hakuwa anaona mambo kama haya yakifanyika, lakini unadhani kinaweza kuathiri namna ambavyo anaweza kucheza mchezo wake katika timu hiyo?
Na sidhani kama kinaweza kuathiri. Yeye ni professional kiasi cha kutosha. Na kadri ya muda unavyokwenda, Samatta nadhani ataelewa na kupambana na mambo haya ya mashabiki, kwa sababu hajawahi pengine kuwekwa katika shinikizo la aina hii kutoka kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wamefurahi katika kiwango cha juu sana kwamba Samatta sasa anaonekana katika Premier League.
Naam. Ni kweli.
Kwa hiyo hilo pia vile vile limechangia watu wengi, sio mashabiki wa Aston Villa, lakini watu wote wanaopenda mpira katika Tanzania wamekwenda sasa Aston Villa.
Naam. Kandanda, naam. Tumeona mashabiki wengi sana hata Tanzania wanafuatilia sana, lakini kando na hili swala la kwamba maoni yanayotolewa, Samatta alifunga bao lake la kwanza katika mechi yake ya kwanza tangu ajiunge na Aston Villa. Jinsi ulivyomuona katika timu hii, unadhani kwamba kweli ataweza kukaa imara katika timu hiyo?
Toka katika mchezo wa kwanza
Naam.
alipoanza katika kikosi cha Aston Villa, nilimuona Samatta kwamba ni mchezaji ambaye anaelewa nini kinachotakiwa kufanyika katika uwanja.
Naam.
Na hii nadhani pengine mashabiki wanapaswa kuelewa kwamba haiwezekani mchezaji mara ya kwanza kucheza katika kikosi ambacho ni timu mpya kwake yeye kuweza kufanya vile vitu ambavyo wanavitaka, wanavyovipenda. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo alikuwa anakwenda kukaa katika position zile zinazotakiwa, katika ushambuliaji anakaa wapi, na katika kuzuia wakati wanashambuliwa anakwenda kukaa wapi, ni sahihi kabisa alichokifanya kwa maoni yangu nilivyokuwa namuona.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba huyu kijana ni mtu ambaye anauelewa mpira, na katika goli alilofunga juzi, goli lake la kwanza alilofunga, kakaa katika mahala ambapo ni sahihi kabisa, na pamoja na kwamba ule mpira ulimgonga mchezaji mwingine, lakini kwa sababu amekaa katika position ambayo anahitajiwa kukaa, imekuwa ni rahisi kwake yeye kuweza kufunga mpira ule kwa kichwa.
Naam. Kichwa dhidi ya Bournemouth. Naam. Naam.
Kwa hiyo vipi anakimbia kuelekea ndani ya box ili kukaa katika position sahihi bila kupambana na mtu mwingine ambaye anataka na yeye kuingia katika box kwa timu yake.
Naam.
Mimi naona kwamba Samatta Kadri ya muda utakavyokwenda ataonekana kuwa ni hatari zaidi, kwa sababu anajua asimame wapi na goli litakuwa wapi aweze kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo Samatta mimi sina wasiwasi naye kwa hilo.
Kwa hivyo tumshauri kwamba aweke pembeni kwanza mambo ya mitandao ya kijamii, yeye aendelee kutesa uwanjani na kuwanyamazisha wale mashabiki.
Aendelee kutesa uwanjani kwa sababu atawanyamazisha mashabiki. Mashabiki hawezi kunyamaza kwa kusema kweli. Huwezi kusema kwamba mashabiki watanyamaza.
Naam.
Hawezi kunyamaza kwa sababu wao wanataka wanakuja na matokeo yao kwamba leo lazima afunge Samatta.
Lugha inayotumika
Kwa hiyo asipofunga kosa litakuwa la mchezaji mwingine hajampa pasi. Sasa mara nyingi itakuwa hivyo.
inakuwa hivi.
Kwa hiyo tuwaache mashabiki.
Unajua mashabiki pia wanakuwa ni makocha wazuri pia,
Mashabiki ni makocha, ni kila kitu, wao ni wachambuzi na kila kitu.
wachambuzi na wanafahamu sana.
Kwa hiyo wana ufahamu mkubwa wa vile wanavyofahamu, lakini kwa aina ya mpira unaotakiwa kuchezwa uwanjani, kwa kusema kweli wengi hawaelewi, na ndio sababu wanalaumu vitu ambavyo kwa kusema kweli havipaswi kulaumiwa. Kwa sababu Samatta akikosa goli watamlaumu Samatta, lakini Samatta akishindwa kupewa pasi fulani watamlaumu huyo mchezaji ambaye hakutoa pasi, kwa sababu tunaona wachezaji ambao wana uzoefu wa hali ya juu vile vile wana matatizo ya pengine kupasiana na wanagombana.
Naam. Kweli tunashuhudia sana katika timu hizi, ndio.
Hiyo ni kitu cha kawaida. Hiyo ni kitu cha kawaida kwamba wachezaji wanaweza kugombana kwamba kwa nini hukunipa pasi wakati.
Na si kwamba wanachukiana, unajua.
Sio kwamba wanachukiana, lakini wanataka kurekebishana na kuweza kuweka timu yao kuwa nzuri zaidi.
Kurekebishana tu na kuhakikisha. Naam, asante sana Sekeni Kitojo. Mwisho wa Patashika, kumbuka unaweza kutoa maoni yako pia kwa kuandika vipi unahisi Samatta ana hoja msingi kwamba anawaambia mashabiki jamani, msitumie lugha chafu kuelekea katika timu yangu na wachezaji wenzangu.